Mapema kabisa kutoka kwa Peter Banda dakika ya 9, lakini tukishuhudia dakika ya 57 Mzamiru Yasin akitupia kambani na bao pekee la Geita Gold likifungwa na Juma Mahadhi dakika ya 66.
Itanguza ndefu kwa Kibu Denis sasa pale mwendo tumchawi mbio. Kibu Denis kwenye boksi, ingiza ndani ule nafasi kwa Banda. Yes! Peter Banda. Peter Banda anawaambia Simba yupo, na kama kulikuwa na viuchafu uchafu amevifuta, na sasa ameanza kazi rasmi ndani ya Simba. Asubuhi sana hii, hii ni mapema kama jogoo, basi jogoo la pili hili. Simba wanatangulia hapa. Free kick imeanza chini, jaribu ile Mzamiru. Oh! First touch, second goal. First touch, second goal wanafanya Simba hapa. Alikuwa na goli lake nje tu, anasubiria muda aende akafunge. Mzamiru Yasin kiungo wa kazi ameingia yeye na Bernard Morrison. Kumbe Morrison ana assist amekaa nayo nje. Mzamiru Yasin Said Selembe Mwanachigoma mwene watu naye alikuwa na goli lake. Wameingia wawili, wametengeneza goli wawili peke yao. Oscar Masai, Kelvin Nashon anatembea vizuri sana pale katikati. Basi haya, ameingia nao ndani ile Mahadhi na basi kwa Mahadhi, oh, maridadi kabisa, anachambua pale Aishi Manula na kuweka ndani ya kimia mpira ule. Juma Mahadhi akisahihisha makosa yake ya awali na sasa anauweka ndani ya nyavu, anaingia kwenye orodha ya wafungaji wa timu ya Geita baada ya George Mpole mwenye magoli matatu na Lianga mwenye moja. Juma Mahadhi na yeye amesogea hapo kuwa mtu wa tatu kufunga kwenye timu hiyo, anawatungua Simba hapa Benjamin Mkapa.
Yes, hiyo ilikuwa ni misumari mitatu ambayo ilikubalika na mwamuzi Martin Sanya hapo jana, lakini kuna msumari mmoja ambao mwamuzi Martin Sanya aliukataa, na hilo lilikuwa ni bao la kusawazisha la vijana wa Geita Gold, bao ambalo limezua mijadala mizito sana mitandaoni, wako wengi wakizungumza na kuhoji mwamuzi ametumia kanuni gani ya kulikataa bao hilo. Tutakuja kuangalia na wachambuzi wanasemaje, maamuzi yalikuwa sahihi ama yalikuwa namna gani. Lakini Mwanaidi,
Ndio.
mtu wa takwimu wetu Anwar Binde alikuwa ni moja kati ya mashuhuda ambao walikuwepo uwanjani na alizihesabu ama aliziandika takwimu za mchezo huo.
Kabisa.
Tumpe nafasi sasa yeye atupe takwimu zinaongeaje katika mechi hiyo ya jana ambayo mnyama aliibuka kidedea.
Shukrani sana Yusuf Mkule. Takwimu zipo na zimetengenezwa na rekodi mbalimbali zimetengenezwa jana. Rekodi ya kwanza ametoka kuisimulia Pasco hapo Kabombe ya touch ya kwanza ya assist na first touch ya goli. Ile ni rekodi nzuri ambayo imetengenezwa jana na sidhani kama ni rahisi kuirudia.
Kuivunja inaweza ikadumu kwa muda mrefu sana.
Ni rahisi, inawezekana, lakini pia kwa upande wa takwimu nyingine, upande wa pasi Simba walidominate sana kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili wakawa wamedominate Geita. Simba walipiga jumla ya pasi 450 wakati Geita wakipiga pasi 376. Tofauti kama ya pasi 74 tu. Lakini katika eneo la ushambulizi Simba walipiga mashuti 4 yaliyolenga goli wakati Geita wakipiga mashuti 5 na shot of target zilikuwa ni 4 kwa Simba na 5 kwa Geita. Kwa hiyo lilikuwa ni 10-8. Chansi ambazo Simba walitengeneza ni chansi walitengeneza 8 wakati Geita 7, lakini chansi kubwa ambazo Simba walizikosa ni 2. Geita hakuna chansi yote kubwa walioikosa. Walipata chansi kubwa wakaweka golini na nyingine ilikuwa chansi kubwa lakini ikakataliwa.
Iliwekwa golini na mwamuzi akakataa.
Ya, ndio ilikataliwa tena. Kwa hiyo haiwezi kuhesabika. Lakini tukija kwenye upande wa mipira ya kugombania, mipira ya juu na mipira ya chini, Simba walishinda mipira 30 wakati Geita walishinda mipira 25. Lakini sehemu ya interception Simba walifanya 13 tu, Geita walifanya interception 25. Kwa hiyo unaweza kaona hapo jinsi gani katikati na kuzuia mipango ya Simba Geita walivyokuwa wamejipanga vizuri, hasa kwenye kuharibu malengo ya pasi. Simba kwa mara ya kwanza katika takwimu zangu wao ndo wameondoa hatari nyingi golini kwao kwa kuondoa mipira ya hatari 19 dhidi ya 10 ya Geita. Kwa hiyo unaweza kuona mashambulizi walishambuliwa kweli kweli, kipindi cha pili unaona kabisa mpira ulihamia upande wa Simba.
Walishambuliwa sana Simba jana.
wa eneo la ulinzi la Simba. Lakini tackling, Simba walifanya 8 wakati Geita wakifanya 5. Blocks pia block walifanya nyingi sana Simba, block 12 kuzuia mipira ya Geita siende maeneo ambayo yanatakiwa, aidha kwa cross, na nyingi zilikuwa ni cross na mashuti. Block 12
Kuna block moja aliiweka Mkenya Onyango. Hiyo hapana shaka ile ilikuwa inaenda moja kwa moja ile
Onyango, Mkude ya. Lakini Geita ukifanya blocks 5, cross Simba walipiga 8, Geita 15. Dribbles Simba walikuwa nazo 10, 7 kwa upande wa Geita. Faulo zilikuwa 21, na katika faulo 21 za Simba faulo moja ilileta assist na goli.
na goli.
Lakini faulo 19 za Geita, moja ilikataa goli. Siko umeelewa, kuna faulo ambayo Geita walifanya na kwa upande wa Simba katika faulo 20, 19 za Geita, moja imesababisha goli, 20 za Simba moja imekataa goli. Lakini offside zilikuwa 5 kwa 5, kona Simba wakipiga 3, Geita wakipiga kona 5. Saves, Manula alifanya save 3 za muhimu na za msingi sana, wakati kipa wa Geita akifanya save moja tu. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ndio takwimu za mchezo wa jana, japo kuna takwimu binafsi nilijaribu kuwakompea wachezaji wawili eneo la katikati. Nilimwangalia Mkude na Kevin Nashon Naftali. Huyu Kevin Nashon si mara ya kwanza kumwangalia. Mimi mara nyingi huwa napenda kumwangalia akija uwanja wa Taifa. Hata maeneo mengine namwangalia, lakini eneo hili linamruhusu kufanya anachokifanya. Jana alipiga pasi 36 akifanya interception 10, akiwa na duels amezishinda 5, akifanya tackling 2. Mkude akipiga pasi 48, pasi 4 zikipotea, akiwa na interception 5, akiwin mipira mara 4, akiwa hana tackling hata moja. Kwa hiyo Kevin katikati pale unaona kitu alichokuwa anakifanya, unaona jinsi ambavyo alikuwa anamkaba Ajibu man to man na mpress Ajibu alikuwa hayuko comfortable kabisa jana. Kuna muda mpaka unaona kama
Alishindwa kufurukuta.
alishindwa kufurukuta na unaona njia ambazo zilikuwa zinafungwa na mipango inaharibiwa. Kwa hiyo kwa wachezaji wengi wamefanya vizuri, lakini mimi niliangalia eneo hili la defensive midfielder kwa watu hawa wawili. Pia ukimwangalia Lianga, Mpole na Mahazi pale juu, kazi ambayo wanaifanya, jinsi ambavyo wanakana mipira, wanapasiana.
Yes.
Kitu kilichonifurahisha kingine kutoka kwa Geita ni pasi za penetration, pasi za kwenye half space za kuvunja na mistari miwili mpaka mitatu ya Simba. Unaona kabisa ambapo walikuwa wanajiamini. Mwanzoni walikuwa wanajiamini,
Na hii ilikuwa ni katika vipindi vyote ama zimekuwa nyingi zaidi second half?
hasa kipindi cha pili, na hasa kipindi cha pili na baada ya kufunga goli la pili wakaamua kutoka nyuma na kwenda mbele. Kwa hiyo watu ambao walikuwa uwanja wa Taifa,
Ulikuwa ni uthubutu wa aina yake kwa vijana wa Fred Felix Minziro.
watu ambao walikuwa uwanja wa Taifa, watu ambao walikuwa kwenye TV, nadhani jana tumeona mchezo mzuri ambao ulikuwa na ushindani mzuri, na pia tumeiona Simba ya aina mbili ambayo iko exposed na ambayo ilikuwa iko compact. Kwa hiyo hizi ni takwimu za mchezo wa Simba dhidi ya Geita jana.
Asante sana Anwar Minde, mzee wa takwimu.